Bwana, mambo vipi mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi? Na hapa tuko STL Media Tanzania, niko na mtangazaji mwenzangu YG na mimi kwa majina yangu ni Winifrida Mchome kutoka hapa STL Media Tanzania.
Yeah.
Na leo bwana, katika kipindi cha Tuongee, tutajadili umuhimu wa kuweka akiba.
Yes sir.
Ushawahi kukaa ukafikiria kwamba hivi akiba ina umuhimu gani kwenye maisha? Karibu YG.
Okay, asante. Okay, umuhimu wa kuweka akiba. Hivi kwanza akiba ni nini? Kwa tafasiri ya akiba.
Akiba,
Akiba.
yani ile tafsiri ya akiba ni ile unakuta mtu umefanya matumizi yako yote, lakini kuna ile pasenti ambayo umeiweka
Akiba. Mm. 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 Umeweka kwa ajili ya matumizi ya mbeleni.
kwa ajili, sio matumizi ya mbeleni, yaani ni kitu ambacho unakiweka, tuseme nitumie neno kama emergency ambayo itakusaidia, yaani tuseme kama emergency.
Mm. Au kwa ajili. Mm. Kama emergency. Ah, okay. Na akiba ni fedha peke yake? Au hivi akiba inaweza pia ikawa ni chakula?
Hapana. Yeah, of course. Yani tukizungumzia akiba simaanishi tu ni kwenye swala la hela, lakini kwenye vitu vingine vingi vingi.
Ah. Mm. Yeah. Ah, okay. Kumekuwa na changamoto sana ya kuweka akiba. Mimi najua hii pia kwangu mimi pia ilikuwa inanitesa sana kuweka akiba. Nakumbuka kuna pili ilikuwa inanitesa sana kuweka akiba afu unajikuta unaila. Hivi ilikuja nikaishinda, lakini ila kwa mwanzoni kwa kweli kuna umuhimu sana wa kuweka akiba. To be honest, yani kuna umuhimu mkubwa sana wa maisha yetu ya kawaida kuweka akiba, kwa sababu kuna muda kweli emergencies zinatokea afu unajikuta ndo ile uko empty.
Sana. Hivi bwana, unajua nini?
Umeshanielewa? Mm.
Nina swali hapa.
Yeah.
Hivi kibubu kinaweza ikawa ni akiba?
Ah, kwa namna moja mengine pia kila mtu ana the way anavyojua kuhifadhi akiba na namna yake ya kuhifadhi akiba. Unajua kuna mtu mwingine labda anaamini akiweka hela benki haendi kuitoa, lakini anaamini iko safe kule na ndo akiba yake. Na kuna mwingine akiweka kwenye kibubu anaamini kile kibubu akivunjwa hata kama ni njaa ya siku 2 mpaka 3, lakini ile ni akiba ambayo labda ameamua kuiweka kwa ajili ya matumizi fulani.
Bwana, mimi nikupe story moja.
Yeah.
Kuna siku nilikaa nikasema hebu ngoja nijaribu kutengeneza kibubu.
Okay.
Kama hivyo mwanzoni ambavyo umekwisha kusema kwamba ulikuwa hauwezi kuweka akiba, lakini kwa sasa hivi unaweza kuweka akiba.
Mm. Yeah. Mm. Yeah, for sure.
Bwana, mimi nilitengeneza kibubu nikasema hiki si kigusi, yani mpaka nakivunja mwaka unaisha sivunji hiki kibubu.
Yeah. Mm. Mwaka mzima uliisha.
Mwaka haukuisha sasa, sikiliza sasa. Nimekaa mwezi wa kwanza, wa pili, bwana nikapata emergency.
Ndio. Yeah. Mm.
Nikakivunja.
Ukakivunja.
Nikakivunja.
Ilitoka kama shilingi ngapi? Mm.
Hela nini?
Lakini mzigo wa maana ulikuwepo ndani.
Kidogo vilaki laki, si unajua tena.
Ah, okay. Okay, sawa. Mm.
Nikakaa kile kibubu ikabidi sasa nikirepee.
Mm. Ukirepete na upya.
Nikakirepea.
Okay.
Bwana, unajua kilichotokea?
Mm.
Nikakaa tena baada ya muda nikapata tena emergency.
Yeah.
Nikavunja tena kile kibubu.
Ukakivunja tena.
Nikakivunja tena.
Mm. Lakini ilikuwa ni kwa ajili ya akiba.
Sasa hapo ndio maana nikakuuliza kwamba kibubu kinaweza kikawa ni akiba.
Mm. Of course, maana kila mtu ana njia yake ya kuhifadhi fedha. Yaani hivyo, ila pia nachokijaribu pia kukiwaza ni kitu kinaitwa discipline. Discipline labda ya fedha, nidhamu ya fedha, si ndio bana? Kwa sababu pia usipokuwa na nidhamu ya fedha, hata kama ukificha labda chini ya ardhi, ukiamua kuitoa tu ile akiba utaenda kuitoa na muda hujafika, si ndivyo? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naamini kwamba mtu unaweza toka ukachukua labda akiba ukaweka kwenye daftari au kwenye kitabu, ukaweka labda kwenye shelf, ukasema hii hapa siigusi, ehe, lakini discipline nafikiri ndio kitu kimojawapo ambacho kinahitajika katika kitu kinaitwa akiba.
Yes. Ukiwa tuna discipline. Yes.
Yeah.
Lakini mtazamaji, kumbuka hapa tuzungumzii kwamba ni akiba ya fedha peke yake.
Mm. Mm.
Hapa tunazungumzia mambo mengi ikiwemo labda maybe ni chakula.
Of course. Mm.
Hivi unajua hata nguo inaweza ikawa ni akiba.
Chakula.
Unajua kuna yule mtu ambaye anaishi maisha hana ile nguo kusema kwamba nimevaa zote, lakini inaweza ikatokea tukio muhimu au la ghafla.
Of course. Mm. Mm. Yeah. Nguo za matukio tunaita.
Unajua kuna nguo za matukio.
Yeah, for sure. Yeah.
Kwa hiyo yani unaweza ukakuta mtu amekaa hana hata ile akiba, yani nguo sasa ya akiba. Kwa hiyo hapa mtazamaji, hatuzungumzii tu swala la fedha, lakini tunazungumzia akiba mbalimbali.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hata nguo unatakiwa kuwa na akiba ya nguo.
Mm. Mm. Hivi pia kuna lazima kuwa na akiba mpenzi labda.
Hapo sasa ni kipengele.
Hapo ni kipengele.
Hapo kipengele hapo mtazamaji atatusaidia kuweka hapo kwenye comment kwamba je, na mpenzi unatakiwa kuwa na ila mimi hapo sishauri kwa kweli.
Atatusaidia kwamba kuna akiba ya mpenzi. Anyway, okay. Lakini point ya msingi, discipline na akiba pia ni kitu cha muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Iwe katika chakula, kwenye fedha pia, akiba pia marafiki sahihi sio kitu kibaya, eh? Au akiba pia, si ndivyo, eh?
Kabisa. Kwa sababu Ndio maana tukasema tunazungumzia akiba ya vitu vingi.
Yeah.
Kwa sababu bwana, unajua kuna wale marafiki ambao unakuwaga nao kila siku ambao yani mnashare kila moment.
Yeah.
Lakini kuna yule rafiki ambaye tuseme labda umemweka kama akiba.
Yeah, for sure.
Lakini huyo rafiki unajua kabisa nikimtafuta leo hii, sawa, nimekwama mahali, anaweza kanisaidia. Kwa hiyo mimi hapo kwenye urafiki, kuwa na rafiki akiba, mimi hapo nakuunga mkono kabisa.
Correct. Sio kitu kibaya.
Yeah, sio kitu kibaya.
Sawa. Kwa hiyo basi watu wakumbuke kuweka akiba, si ndio?
Akiba.
Ukipata 100,000 usile yote, unaweza ukatenga hata 20 ukaweka kwa ajili ya akiba, mengine ukafanya mambo yako, and then maisha mengine yanaendelea. Hata ikitokea emergency usije ukajikuta ese unaibika. Unaweza ukashangaa umeumwa hata from nowhere. Hatuombei labda watu kuumwa au kupata ajali, kupata matatizo, lakini kuna umuhimu wa kuweka akiba.
Ni hali ya maisha, yani ni vitu tu ambavyo
Mimi nafikiri kwa leo mimi ni hayo. Ndio?
Asante mtazamaji. Naamini mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi, kama alikuwa hana tabia ya kuweka akiba, kuna kitu amedukua hapa, naamini ataenda nacho kitamsaidia kwenye maisha.
Yes. Bro, yeah.
Bwana, asante kwa kututazama. Endelea kusubscribe, kushare, lakini na kulike pia katika channel yetu hii ya STL Media Tanzania. Ulikuwa nami Winifrida Mchome kutoka hapa STL Media Tanzania.
Naitwa presenter_YG. Usiache kushare hii video, watumie na wengine pia kuwajifunze zaidi. Until next time.